Kero langu zaidi ni kuhusu maji machafu ambayo yameenea katika maeneo haya ya Mkanyageni, hususan karibu na msikiti huu wa Mkanyageni, ambapo waumini wengi hupitia njia hii kwa ajili ya kuingia msikitini kwa ajili ya ibada, na itakuwa wallahi si vizuri. Ningewaomba serikali ya kaunti waweze kuangalia hii hali, kwa sababu hizi nyumba za ibada ni lazima tuzilinde sote.
Mimi nishampigia Malika simu, namwambia hapa kuna shida, kuna nini, hatuoni huduma yoyote kufanyiwa. Mr. Mwambure, yani hakuna mahali ambapo sisi hatujaripoti, na hii ni barabara kubwa sana, barabara imejaa uchafu, twaona aibu, maradhi, magonjwa. Sisi ni wabovu wa sinus. Mimi mwenyewe siku ya sikukuu natafutwa, naambiwa uko wapi, kumbe pua zangu zinziba kwa uchafu, na mimi ni mgonjwa. Ningelipendelea, tunataka huduma.
Hii yote ni disease. Hapa kuna watoto, kuna nini, kitu ambacho sisi kinachotukera ni hii harufu chafu. Twawambia kina Joho, twawambia kama kina Sarai, anetaka kupigania tena ni gavana, anetaka kupigania useneta, ni MCA, ni women representative. I don't give a damn zengine ni nini, lakini kitu muhimu turekebisheni haya mashimo.
Wako wapi viongozi wetu? Abdulswamad Hassan Joho, mko wapi? Twaomba mtusaidie na sisi, maanake twafanya biashara hapa pia, biashara zetu haziendi, tumbaki tunzubaa. Twawaomba viongozi mtusaidie.
Kwa muda mwingi sana hapa mtaani mashimo ya sewage watu wanakaa, lakini hali sio nzuri. Ukienda msikitini umetawadha nyumbani, ukifika msikitini tena mpaka utawadhe tena, na watoto hapa barabarani hucheza, wengine miguu chuma, na maji si mazuri. Kwa hivyo tungependelea serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu, jambo kama hili lishughulikie, liangaliwe. Hii ndio kitu ambacho kitakana kiangaliwe zaidi, kwa sababu usafi ni kitu kimoja muhimu katika mwanadamu.